Leo nimekufuata na wala sitokukimbia. Kama una jambo unataka kuniambia, basi niambie mbele yangu.
Yaani umerudi mwenyewe. Wengi hufika hapa mara moja tu.
Na uliniahidi kwamba ukiniona mara ya tatu sitokuponyoka. Sasa leo nipo hapa.
Sijakufuata ili nije nikuchukue, bali nilikuwa nataka nikuone ukiishi maisha yako ukiwa kama ni mtumwa wa hofu.
Sasa kwa nini ulikuwa unanitisha tisha kila siku?
Kwa sababu hofu inamfanya mtu ajisalimishe kabla hata hajaanza kupigana.
Basi nisikilize kwa makini wewe. Mimi wala sitosalimu amri, kwa sababu maisha yangu yapo mikononi mwa Mungu na sio mikononi mwa mtu wala hofu.
Sasa umejifunza, ujasiri hauondoi hatari zote, bali unaondoa utumwa wa hofu.
Sawa, hayo yote nimeamini, lakini naomba uniambie kitu kimoja. Hivi wewe ni nani hasa?
Mimi ni kivuli ambacho watu hukipa nguvu ambapo wakikubali kuongozwa na hofu. Sijui umenielewa?
Aha, kama ndio hivyo, kumbe somo kubwa sio kupigana na kivuli, bali ni kutoruhusu hofu ikutawale. Ila sawa.